Naam, habari ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufuatia video zetu, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Leo nimeweza kusogezea namna ya kumtomba mwanamke kwa masaa 3 au na kuendelea zaidi bila kuchoka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba kuna mbinu au kuna hatua ambazo unatakiwa kuweza kuzifuata kwa wewe mwanaume ili uweze kumtomba mwanamke kwa muda mrefu. Tufahamu wazi kwamba kwa sasa hivi au nyakati za sasa hivi, baadhi ya wanaume wengi hususan asilimia kama 70 au 80, wanaume wengi hawadumu zaidi katika tendo la ndoa, yani wanawahi kufika kileleni. Kwa Kiswahili fasaha ni kwamba wanawahi kukojoa wakiwa wanafanya tendo la ndoa. Hali hiyo inapelekea baadhi ya wanawake kuanza kujichua na inapelekea mpaka wanawake kuwa addicted na kitu cha kujichua. Mfano, unakuta wanawake wengi wanaweka vidole katika uke wao, wanaweka chupa, wanaweka banana, kwa sababu wanaume wengi hawafikishi kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kuna mbinu au kuna hatua ambazo unatakiwa kuweza kuzifuata wewe mwanaume ili uweze kujua kwamba ni hatua gani ambazo ukizifuata ili uweze kudumu zaidi katika swala la tendo la ndoa kuliko kuingiza uume ndani ya dakika 3 au dakika 5 umewahi kufika kileleni. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufahamu wewe mwanaume, hakikisha kwanza kabisa usiwe unakurupuka. Baadhi ya wanaume wengi wanakurupuka zaidi baada ya kuona kuma ya mwanamke. Fahamu unapokurupuka unafanya damu iweze kwenda kwa kasi zaidi. Kwa hiyo unapoingiza uume katika uke wa mwanamke, hali hiyo inapelekea uweze kukojoa kwa haraka zaidi kwa sababu ya kukurupuka. Kwa hiyo jitahidi sana usiwe unakurupuka wakati wa kufanya tendo la ndoa, ili iwe njia rahisi zaidi ya kufanya nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Na pia epuka kufanya staili za kubana uboo. Kuna staili ambazo ukizifanya zinafanya uume wako kuweza kubanwa, na tunafahamu wazi au tufahamu wazi kwamba uume au mishipa ya uume ikitaka kukojoa ni kwamba ni ile hali ya uke wa mwanamke kubana zaidi uboo. Kwa hiyo unapobana zaidi uboo inapelekea wewe mwanamke au wewe mwanaume uweze kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hakikisha unajiepusha na baadhi ya staili ambazo ukianza nazo zinafanya uume kuweza kubanwa zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kuna staili ambazo hutakiwi kuanza nazo, zile ambazo unahisi wazi kwamba uume wako utaweza kubanwa. Na jambo la tatu ni kwamba hakikisha unaepuka sana kuweza kutumia mkongo, kuweza kutumia dawa za kuongeza booster. Dawa za kuongeza booster ni dawa nzuri sana kwa baadhi ya watu, lakini pia ni dawa nzuri kwa watu ambao wanazitumia. Lakini tufahamu kwamba hizi ni dawa ambazo siku moja zitakuja kukuaibisha, kwa sababu endapo kama mpenzi wako au kama mke wako akija akakushtukiza bila kuzitumia hizo dawa, itapelekea dakika 3 umeweza kukojoa, kwa sababu misuli ya uume itakuwa imeshalegea. Kwa hiyo inatakiwa uweze kutumia hizo dawa. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea uweze kukojoa hata sekunde, yani haitoweza kufika, kwa sababu uume wako utakuwa hauna nguvu kabisa mpaka uweze kutumia kitu ambacho kinaitwa booster. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujiepusha kuweza kutumia hivyo vitu. Na baada ya kuhisi unataka kukojoa, hakikisha unachomoa uboo, ili wakati unapochukua unachomoa uboo, hakikisha usichomoe umelala, chomoa ukiwa umesimama, alafu punga upepo, mpapase mwanamke alafu chomeka. Hali hiyo itakufanya uweze kufika kileleni ukiwa kwa muda mrefu na mwanamke ataweza kuchoka zaidi. Jipatie video za Stori za Mapenzi kwa namba hiyo ambayo unaiona ili uweze kujipatia hizo video za Stori za Mapenzi. Asante na karibu tena.